Aha, nashukuru sana sinia umeliona katika Ramadhani hii na mambo yakaenda vile, tunaelekezana ili mambo yawe mazuri, tupate kurekebisha makosa yetu pale tunapokosea, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, yanakuwa mazuri kweli kweli. Baada ya kulipata sinia, karibu kwenye ndoa. Na kwenye ndoa leo nikataka kujua swala zima la kujitoa kwa wazazi. Sisi tuna wazazi, sisi tuna watoto wetu. Watoto wetu siku zote unatamani hapa saizi ushasema memo atavaa nguo hii, atafanyaje, lakini je, kuna watoto wale wa mitaani, kuna watoto yatima, kuna watoto ambao wanafunga lakini hawajui wao sikukuu yao itaendaje. Wewe kama mama, kama baba, mwanandoa, umemfikiria mtoto mwingine wa pembeni? Kuna wengine wanasema watoto si wanazo nguo bwana. Mtoto ana hamu yake ya kuvaa kitu ambacho wenzao wanafanya. Au mtoto ameshafunga siku zake 30, amejitahidi mtoto wa watu, mpe nguo ya sikukuu. Lakini baba pia support mama naye apendeze siku ya sikukuu na watoto, na sio watoto wako wote kwenye nyumba, sio ule watoa humu tu, hata watoto wa jirani unayemwona hana uwezo msaidie kama wewe unao uwezo. Hata watoto yatima watembelee. Huyu dada amefanya kitu kizuri sana, ametoa punguzo maalum kwa ajili ya wewe ambaye unataka kununua nguo ya mtoto yatima, mtoto jirani ambaye hana nguo ya sikukuu, au mtoto wako, ili tu waweze watoto wote kufurahi, kwa sababu hii ni siku yao watoto kufurahi. Karibu katika ndoa, na leo naongea na wazazi katika jukumu letu la kuwajali watoto wetu tunaowazaa na wale wanaotuzunguka. Karibu sana, hii ni ndoa.
Nari nari.
Ehe, Fauzia, niambie nini umuhimu gani wa mtoto mdogo kuvaa nguo ya sikukuu akapita akafurahi? Kuna umuhimu wa mtoto kuvaa nguo ya sikukuu au unaweza ukavaa yoyote tu ile?
Umuhimu upo, lazima mtoto avae apendeze kama watoto wengine wanavyopendeza. Maana mtu anaweza katoka nje kana mtoto mwenzake kapendeza, yeye hajanunuliwa nguo, unaona? Kwa sababu kuna wazazi wengine watoto wao hawanunuliwi, wao wanataka kuendekeza tu mambo ya nje. Mwingine watoto mwingine ananunulia mwanamke hata gari, yuko ana hiari anunulie mwanamke gari.
Familia kaisahau.
Kaisahau wakati mke wake angeweza kupendeza, kamnunulia baibui nzuri, nguo nzuri ya kusalia Idi na mitandio, na mtoto akavaa akapendeza. Inapendeza sana kuiga mfano kama huo, watoto wasisauliwe.
Kwa hiyo watoto wasisahauliwe. Mtoto anakuwa anafurahi sana akipata nguo.
Anafurahi maana mtoto ndo sikukuu yake, yeye anapenda avae apendeze. Na mimi leo sikukuu.
Kwa hiyo
Sikukuu kutimia mtoto mpaka avae nguo mpya tena.
umeniambia kuna punguzo maalum, na hili ndio lilonivutia kwa sababu mimi nia yangu kama Ng'aring'ari nataka watoto wangu wote wafurahi, watoto wote kila sehemu, aliyekuwa na baba, aliyekuwa na mama, aliyekimbiwa na baba yake, maana kuna magumegume huko, mababa wengine tunajua mmewakataa watoto, mpo mnajifanya sio wangu, sio wangu. Kwanza hongera kwa baba wote ambao wao watoto wao hawaanguki, maana kuna wababa bwana hawaachi watoto. Kino, yani akiambiwa wako akachukua, awe wake asiwe wake huko huko, ili bali tu kaambiwa wake. Kuna watu hongereni sana kwa wale ambao mnawajali watoto wenu. Wale mnaokataa watoto, mnaokataa ujauzito, mnaoacha wanawake wanalia peke yao, pia tunawatupa kwenye dastibini. Lakini hongereni sana mnaowathamini watoto, kwa sababu watoto ndio habari ya mjini. Mtoto ukimlea vizuri, ukampa furaha na tabasamu, anakuwa na raha, anajiamini mbele ya wenzie. Lakini kuna wengine watoto mnawasahau. Sasa kilichonifurahisha, Ng'aring'ari anataka watoto wafurahi, na ndio maana hata wakati mwingine kuna watu wananisupportingi, natoa nguo za sikukuu kwa watoto wote. Mara nyingi nafanyaga hivyo, na mwaka huu inshallah tutafanya hivyo pia kwenye sikukuu, Mungu akipenda watoto watavaa. Kwa hiyo kilichonifurahisha duka hili ni moja kati ya watu waliotoa punguzo, wakasema hizi ziko kwenye punguzo bei asilimia, yani imekatwa 50% ya bei. Kipi kimekufanya mpaka ukaona wapunguzie watoto?
Najua hii ndio kipindi cha sikukuu na watoto ndio kipindi chake. Kwa hiyo inapendeza kila mtoto naye afurahi, apendeze.
Hata wasiokuwa na wazazi.
Hata sokuwa na wazazi, walikuwa wengine yatima, baba zao wameshakufa, mama zao washakufa, mtu analea mtoto wa ndugu, wa jamaa, wa jirani.
Kwa hiyo watoto wanakuwa nao wengi ndani.
Lakini anasema saa nyingine uwezo mimi sina, nitafanyaje sasa hivi hela zimepanda, maisha yamepanda, dola imepanda, mizigo imepanda bei, kila kitu.
Safani.
Sasa mimi nitafanyaje? Je, nitapata wapi nguo ya bei rahisi ya kuweza kuwanunulia na watoto wa ndugu zangu ambao na wao ni yatima au ni majirani zangu?
Kwa hiyo wanaweza kaja hapa kama tapunguzo. Kwa hiyo wanakaribishwa.
Kwa hiyo umeamua kuwapunguzia.
Kuwapunguzia, ataweza kaja Kigamboni au akaja Kinondoni Morocco.
Namba yako ya simu, maana nataka wape wa ofa. Unataka kutoa sadaka zile za kutoa kwa watoto yatima au kwa watoto tu ambao hawana uwezo, basi kuna punguzo hapa na mimi nimetoa kama zawadi yangu kwa ajili ya watoto nyinyi mpate. Taja namba yako ya simu.
0785 559988.
Wanakupata, wanapata nguo za sikukuu, wanunulie, jipatie thawabu za bure.
Wananipata
Ndio hizi, sio zile mnazoonga mnatafuta sifa, meza ijae, weka kama tulivyo. Hapa ndio weka kama tulivyo. Watoto yatima wawekee kama walivyo mtaani ili wanoge, tushaini kwa pamoja, mambo yawe mazuri. Fau, kwanza hongera sana kwa punguzo hilo kwa ajili ya watoto wetu, maanake ni watoto wetu sote.
wote watoto wetu.
Hata kama wazazi wao wamefariki bado sisi tuna jukumu la kama wazazi kuwalea hao. Kwa hiyo hongera sana kwa kufanya hivyo. Na umeniambia kwamba ni muhimu watoto wakafurahi kwa pamoja, kwa sababu mtoto akimwona mwenzie kavaa yeye hana, anakuwa mnyonge.
Nyonge.
Ndio hiyo ambayo umeiona ukaona bora tuiondoe. Turudi, najua hii mwezi wa Ramadhani vipi mume kule iftari,
Tayari wanaume
una muda wa kumwandalia au ndo bize sasa na duka?
hapana, na muda wa kumwandalia.
Una muda. Saa ngapi unafunga kwenda kupika iftari?
Yeah. Mchana sifungi, natoka kidogo napika, jioni naendelea kama kawaida.
Mchana. Unaendelea kama kawaida. Wewe unafuturu na mume wako au unafuturu nani dukani?
Nafuturu familia nzima nyumbani, narudi.
Unaenda unafuturu afu unarudi tena. Unarudi tena. Turudi kwenye kunukia wanawake.
Mwanamke anapendeza anukie, sio avae tu vizuri kapendeza, gauni yake nzuri, mtandio wake mzuri, kama baibu yake nzuri, lakini anukie. Mwanamke kunukia bwana, ikiwa kwa udi, ikiwa kwa perfume.
Ndio maana unanukia. Hivi hata ukifunga saumu unatakiwa unukie
Inategemea, mwingine anaweza kapaka perfume ambayo sio kama kila mtu akajua, ya baridi tu.
ile ya kupoa. Ila ukimaliza iftari
Futari mwenyewe anapaka perfume, kuna mume wako nyumbani, mambo mazuri tu.
unatakiwa unukie kama kawaida.
Unukie.
Kwa hiyo una perfume hapa za aina yote?
Kila bei za perfume ambazo zinakaa hadi mwezi kwenye nguo, kuna perfume ambazo zinakaa siku mbili ukitaka.
Ndio ni Alhudi au zinakuwa?
Za kawaida za Ufaransa, za Hollywood za kawaida pia zipo.
Unafanya kila.
Yeah.
Una lolote la kuambia akina mama pale wanakuangalia, maana ni wanandoa, tuko kwenye ndoa saa hizi na ndoa zetu ili wazinogeshe pia vipi? Una lolote la kuambia?
Ndiyo, mwanamke kunukia bwana, upake perfume unukie, uonekane, usikike, hata mume aseme mke wangu mashallah ananukia.
Ananukia.
Hata huko nje atapasahau, haendi tena huko, mambo yote yako ndani.
Akinukia.
Sio mwanamke ananuka jasho ueleweki, mwanamume kanikimbia, kumbe wewe mwenyewe hujajua kujipamba.
Sio umekaa mtu mpaka kumbe unanuka. Kwani unauza na perfume?
Perfume zipo za kila aina hapa. Kama unataka ndo unukie, utanukia. Unataka unukie kidogo kidogo pia kisilence, utanukia kisilence. Unataka unukie sana, utanukia tu.
Alafu kuna vile vidogodogo nakumbuka ulinipaga mwaka jana vile, unavyo?
Zile zipo vidogo, lakini vinakaa na vinanukia sana.
Vinanukia vile vizuri. Vile nilikuwa nakanavyo vile ndio vinanukia sana.
Yeah.
Inakuwa unaitoa kwenye kubwa au vikoje vile?
Inategemea kwenye ujazo. Nyingine zipo ujazo kubwa, ziko nyingine zina ujazo mdogo. Uwezo wako. Pengine huna uwezo wa kununua perfume ya bei, unaweza kununua perfume tu bei rahisi, ikawa nzuri na ikakaa kwenye nguo siku tatu.
Lakini bado ikawa nzuri. Kwa hiyo ujumbe wa leo kutoka kwako, wanawake wanukie.
Mwanamke kunukia, mwanamke kupendeza, upendeze unukie bibi.
Msiwape jasho waume zenu. Sio tena Ramadhani ndio uko biza unapika iftari lakini watu harufu hawakuelewi, inakuwa sio sawa jamani. Sawa, wanasema tunukie, mambo yawe mazuri, yawe ng'ari ng'ari, si ndivyo?
Yeah, upendeze unukie. Mwanamke kunukia, kupendeza bwana.
Nari nari.